Kwa hiyo watukufu wa Islamu, wacha Mungu ni wale wanaoamini yasiyoonekana, kama vile pepo. Unaamini kama pepo ipo, lakini hujaiona. Wewe umesikia tu Mungu kasema, Mtume kasema, unaamini pepo ipo. Unaamini moto upo, haujauona, lakini unaamini. Unaamini kabri, adhabu alqabri, adhabu ya kaburini, unaamini kuwa ipo. Unaamini kuwa kuna malaika wanaotoa roho, malaika Sayyiduna Israil, unaamini yupo na ndo kapewa nafasi hiyo, kazi hiyo ya kutoa roho za waja. Unaamini kuwa kuna Jibril, kuna Mikail, almuradi malaika, unaamini wapo. Unaamini kuwa majini wapo, japokuwa hata siku moja hujawaona. Wengine wanapata bahati wanaona, Mungu mwenyewe akitaka, sio kwa ufundi wako. Ukiona umewaona wale, basi ujue Mungu alitaka uwaone wale majini. Malaika tunaamini wapo, hatujawaona. Tunaamini siku ya mwisho ipo, hatujaiona. Tunaamini Allah yupo, hatujamuona. Tena sisi watu wa mwisho wa dunia tunaamini manabii wote walikuwepo, lakini hatujamuona hata mmoja. Tena sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusifu akasema sisi ndio vipenzi vyake na ni marafiki zake, manake tutamwamini yeye bila ya kumuona. Kuna watu wamemuona na wakampinga. Sisi ummati Muhammad wa mwisho wa dunia, sisi ndio waumini wa kikweli kweli. Tumemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, hali ya kuwa hatukuwaona. Alladhina yu'minuna bilghaibi, Waislamu wa kweli ni wale wanaoamini yasiyoonekana. Wayuqimuna salata, na wanadumu kuswali, wanadumisha tendo la kuswali. Kule kuswali wanadumu nako, sio kuswali siku moja moja au kuswali wakati mmoja swala zote tano, kutwa mzima yuko busy. I'm very very busy, I'm very very busy. Yuko busy. Lakini ikifika saa 7 za usiku ndo karudi kutoka katika ubizi wake. Saa 7 za usiku ndo anazikusanya zile zote tano, anaziswali kwa wakati mmoja, au nne au tatu au mbili, anaziswali yani vipindi vitatu au vipindi viwili au vipindi vinne au vipindi vyote vitano anaviswali kwa wakati mmoja. Hivyo wewe baba yako hujamtolea salamu siku ya tatu au ya nne, usimame mbele yake umwambie, baba assalamu alaikum ya juzi, baba assalamu alaikum ya jana, baba assalamu alaikum ya leo asubuhi, atakuelewa? Maana ataona hey, mwanangu sasa kishaanza kumpata kichaa. Hey. Kila kitu kina utaratibu wake. Kama juzi, kwa nini usimwamkie juzi? Jana, kwa nini usimwamkie jana? Leo asubuhi kilichokufanya wewe usimwamkie babako nini? Uko busy. Unamwamkia wakati mmoja salamu zilizopita ambazo hukumwamkia, atakuelewa? Ataona pengine unatumia hashish. Unajua hashish? Hashishi bangi. Hatari sana. Bangi balaa, Sheikh. Bangi inabadilisha akili. Bangi ni ulevi, bangi ni ulevi mbaya. Mtu akipiga hiyo anageuka mwehu. Anaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu awanusuru watoto wetu wasifute bangi.
Na wala wasibuie unga. Hatari sana kubuia unga, ni balaa zaidi kuliko hata hiyo bangi. Unga balaa. Inasemekana wenyewe wakipiga ile wanajikuta wako Washington DC, yani kule kwa Obama. Tena wenyewe wanaambizana kabisa, washikaji, yani si unajua mjomba Obama analipa kwa sekunde. Angalia wanavyojidanganya, eti mshahara analipa kwa sekunde, sijui sekunde moja shilingi ngapi. Yaani ukipiga jobu kule miezi 6 tu, ukirudi hapa unakuwa kama Bakhresa, yani sio siri wala nini. Haya, yaani wewe ukae miezi 6 kule Marekani ufanye kazi, uje hapa uwe kama Bakhresa kweli? Yaani wewe uwe na utajiri kama wa Bakhresa kwa miezi 6 tu? Kazi gani hiyo? Nipelekeni mie. Acheni uongo bwana. Afadhali kuzaliwa paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani afadhali uzaliwe paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Ah, jamani, tumuogope Mungu jamani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu anakusifu kwa kuumba katika umbile zuri kabisa. Wewe unajifananisha na paka wa Ulaya. Watukufu wa Islam, almuttaqun, wacha Mungu ni wale alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaoamini yasiyoonekana, wayuqimuna salata, na wanadumisha swala.